Maajabu 18. Kiukweli amekuwa msaada kwa Watanzania wengi wenye maradhi, mambo ya mahusiano.
Sana, hatuwezi kukataa hilo.
Na leo sasa kwenye Ongeza Bando, Shekhe mwenyewe kasema mimi nataka niwasaidie Watanzania waelewe kwa nini ndoa nyingi zina migogoro na kwa nini mahusiano mengi hayafikii tamati. Manake azma ama adhima, azima, azma,
Azma bwana. Azma jina la mtu. Azma.
azma zedi sio dha, adhma.
Azma.
Hapa tutabishana mpaka kesho, hapa tu tuliache.
Inabidi tujue Kiswahili, yani ufaulu kwenye Kiswahili.
Kwanza Shehe Musa anaweza akatusaidia hilo.
Eti adhima au azma?
Maadhimisho.
Sasa Azma.
He, mama yangu Shedo kavuruga kabisa.
Nakwambiaje?
Maadhimisho jamani, si kwani si
Kosa hapa.
piano ni kwamba wafikie ndoa, lakini jamani, hui, wanawake wanalia, wanaume wanalia.
Kweli.
Kwa hiyo shekhe, utusaidie, yani kwa nini iko hivi na wakati watu safari wanaianza vizuri, I love you, I love you too, I miss you, I miss you more. Sasa nini kinaingilia hapo katikati? Shekhe, tusaidie jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum
Salamu.
Naam. Kwa kifupi, unajua maisha yana mchanganyiko wa vitu vingi sana.
salam.
Kwa hiyo kinacholeta shida hizi zote ni watu kutokuwa na subira. Na ndio maana utaona watu wengi sana wanakata tamaa na mwisho wa siku wanabadilika, watu wanakuwa wahalifu, wanakuwa wezi, kwa sababu yani namna ya kuwa na subira katika kupelekea maisha ya kila siku na kufanikiwa mambo mbalimbali inakuwa kwao ni ngumu. Kwa nini tunajaribu kusema hivi? Tunajaribu kuongelea kwa upana kidogo. Kwa mfano kwenye mahusiano kuna vitu vitatu ambavyo watu hawaviangalii. Umeona, ama kwenye kabla hujafika kwenye ndoa, maana yake kwanza unaanza mahusiano, kwamba sio lazima mahusiano ya kisasa ambayo yamezoeleka kwamba watu wanahusiana na wanafanya vitu ambavyo havikubaliki, lakini tunasema mahusiano kwa maana ya kujuana, au sio?
Uhusiano eh. Okay.
Kwa hiyo tukisema mahusiano kwa maana ya kujuana, lazima umjue yule unayetaka kumuoa ama yule anayetaka kukuoa. Cha kwanza, ili ujue vitu vitatu, lakini vinne vya msingi sana.
Ndiyo.
Cha kwanza kabisa, lazima uweze kujua uwezo wa akili wa yule unayetaka kumuoa ama unayetaka akuoe.
Uwezo wa akili. Okay.
Tunaendelea hapo kwenye uwezo wa akili, lakini nataka nikuambie habari njema kuhusiana na mwanamke kinara, maonyesho.
Ndio
EATV pamoja na EA Radio tunakuletea maonyesho makubwa ya wanawake wafanyabiashara. Haya yatakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 3. Nazungumzia Jumamosi inayokuja tu pale Azura Beach Club ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ijayo hiyo.
Siku ya kilele cha mwanamke kinara 2022.
Hatari.
Kwa hiyo wanawake wajasiriamali wahi sasa, kuna nafasi 30 tu kwenye mabanda ili kuonyesha bidhaa zako. Sasa kuanzia saa 3.
Wachangamke.
Saa 3 asubuhi tukio linakuwa live na litaanza kwa shamra shamra zote.
Ehe.
Nafasi ni 30 tu.
Wachangamke. Jamani, wanawake wajasiriamali, changamkeni. Maelezo zaidi si watayapata wakitupigia simu.
Yes, namba ni 0743 305 409. 0743 305 409.
Shoga, mpaka wanatangaza mpira.
Aya, namba nyingine nahitaji taratibu. 0745 umetumwa.
Anza na ya kwanza, anza na ya kwanza.
0743 305 409.
Ehe. Ehe. Good. Twende kwenye ya pili sasa.
0745 710 714.
Ehe. Ehe. Irudie hii ya mwisho.
0745 710 714.
Ehe. Ehe. Mambo si hayo
Haya maonyesho yamedhaminiwa na Konyagi, Pepsi, Azura Beach Club, Bokes Fashion Home, kuna Omo, kuna TK Agents, kuna Rentals pamoja na Nolan Champ Company. Tunasema mwanamke kinara, nguvu zaidi. Tuendelee.
zaidi. Ehe, Sheikh Musa, hapa kwenye uwezo wa akili ya kupambana kimaisha, uwezo wa akili upo.
uwezo wa akili, kwa sababu kwa mfano kuna vitu vitatu. Cha kwanza uwezo wa akili, lakini cha pili kinywa, matumizi ya kinywa kwa maana ya mdomo, sawa. Lakini kitu cha tatu nafsi,
Nafsi.
moyo kwa lugha nzuri, au sio?
Ehe. Okay.
Kwa hiyo hivi vitu watu wengi sana hawaviangalii. Sawa, labda mimi nimesoma, nimemaliza, nimepata kazi, kwa hiyo nataka kuoa, naona bodi nzuri na nini, naingia. Kumbe yule mtu brain yake haiko vizuri,
Okay. Okay.
kinywa chake hakiko vizuri, Au sio?
Ndio.
Moyo wake haupo vizuri.
Vizuri.
Sio safi, taka kama zote.
Sijui umenielewa?
Moyo mchafu.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linamhusu mtu mmoja mmoja, lakini bado pia unaingia familia gani
Okay. Kwa hiyo swala familia linaingia hapo.
linaingia ya ama unapokwenda kuolewa.
Kule unakokwenda kuoa kule au kuolewa.
Kwa hiyo lakini kitu kikubwa sana ni hivi vitu vitatu, kwamba huyu unayetaka kumuoa, yani kinywa chake kikoje?
Okay.
Unaweza kumuona mzuri, amependeza nini, akawa anakuita baby baby, oh, yes. Ama pengine sio mwanaume tu, hata mwanamke, labda yule anayetaka kukuoa, unaona tu vitu ambavyo sio vya ndani, lakini pengine ana manyanyaso, ana maneno mabaya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda kuumia kwenye maisha.
Kwenye ndoa.
Sawa, lakini inawezekana uwezo wake wa akili hauko vizuri.
Hebu kwanza samahani Sheikh Musa. Hapa kwenye kinywa, kwa hiyo ni pamoja na lugha yake uiangalie kama chafu ama la.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jamani, watu wana matusi wengine.
Yeah.
Ye ui. Hao dogo zangu nawaambiaga hao.
Na hawana hata kauli nzuri ya kuzungumza na mwenzi wako, kwa sababu naamini pia mahusiano yametawaliwa na changamoto Na ili tuweze kuzikabili zile changamoto ama tuweze kufika kule hicho kilele ambacho tunakisema cha mahusiano, ni lazima pia kauli nzuri ziwe zinatumika.
Yeah. Ndio.
Sio mwenzako anakuwa moto na wewe moto, mkiwashiana
Yeah.
Ndio.
hapo.
Hatari, hakuna anayeshuka.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo kubwa, na haya yote ni kwa sababu watu hawana subira. Lakini kama ukimuona pengine kijana ama binti ukampenda, basi vuta subira ili usiingie kwenye maumivu ambayo yatakayokufanya yani ukose furaha duniani.
Subira iwe ya muda gani?
Subira lazima uvute subira, kwa maana ya kwamba unajua subira haina kikomo, sawa? Lakini subira
Sheikh Musa, kwa hiyo miaka 5 wewe kanchumbia tu hataki kunioa.
iko hivi, subira ina muda hadi pale ambapo utakapojiridhisha. Kwa mfano, utaanza kufuatilia uwezo wake wa akili, utaanza kufuatilia kinywa chake. Sometimes unaweza ukamkera makusudi uone namna gani ana react.
Okay.
Unapima
Sawa sawa.
Simesikia? Lakini pia unaweza ukaweka vitu vizuri ambavyo vitamtamanisha, uangalie moyo wake unatamaa kiasi gani. Pengine simu hiyo hapo ama chochote. Unajua tunasema maisha ujue ni kitu kikubwa sana, eh? Au sio Mariam?
Ndio, ndio.
kweli?
Kitu kikubwa sana. Mashallah, mtu akikuona, mimi nakujua nje ndani kwa sababu nimekuzoea. Lakini kwa ambaye hakujui, umesikia?
Hiyo nje ndani hiyo.
Mimi nakujua,
Na baadaye utanifafanulia vizuri.
mimi namjua kwa sababu gani?
Yaishii hapa shehe.
Nisikilize bana. Nisikilize. Mimi namjua kabla hata East Africa. Au sio? Kwa hiyo namjua tabia zake kwa mfano.
Hapo sawa.
Sasa mimi najua okay, ni mtu mkweli sana, ni mtu anajitoa sana kwa watu, lakini hapendi mtu amdharau.
Ndio.
Ndio maana kusema namjua nje ndani.
Okay, hapo sawa.
Yaani najaribu kusema hivyo, au sio?
Sawa, sawa shehe.
Lakini kiuhalisia maana yake nini? Utakapovuta subira utaanza kubaini moja baada ya jingine.
Ya lingine.
Lakini kwa sababu tu una mihemko kulingana na maisha yameshakupiga, unaona tu ya.
Alafu unaona umri wa kuolewa umefika. Alafu huolewi.
Kwa hiyo hili ni tatizo jingine.
Shughuli.
Tayari hapa hiki ni kitu cha kwanza, sawa? Lakini bado pia kwenye majina. Lakini hii ni elimu, na inawezekana wazazi wengi tunawapa watoto majina ama tunapewa majina, lakini hatujui kwa nini binadamu hatuishi kama ng'ombe.
Ehe.
Kwa nini binadamu hatuishi kama ng'ombe?
Sawa sawa. Kama ng'ombe. Maanake ng'ombe ni ng'ombe tu.
Hana majina.
Yeah. Kuku ni kuku tu.
Kwani hatuwezi kuishi bila majina na tukafanya kazi?
Alafu kweli unajua.
Nani amesha kufikiria kwa nini sisi tuna majina?
Kwa hebu niulize na mimi hilo swali. Kwani tusingeweza kuishi bila majina?
Na wewe jiulize, muulize baba yako, muulize shehe, muulize mchungaji, muulize yote. Kwa nini sisi tuna majina? Yani nguvu ya jina ni nini? Yani ni nini? Kwa nini mfano redio isiwe tu redio lakini isiwe na jina? Kwa hiyo
Utambulisho. Mimi najua ni yani jina ni utambulisho wako yani.
majina sio utambulisho. Utambulisho ni alama, logo. Ndio utambulisho.
Okay.
Yule dada fulani, yule dada anayependa mwenye alama hapa, alama fulani hapa. Nishamjua, sio jina. Yule dada fulani yuko East Africa, yule yuko hivi na hivi.
Yule mwembamba mwembamba mnani mweusi mweusi kidogo.
Huo ndo utambulisho, jina. Kwa nini jina? Kwa kuna kitu kikubwa tofauti na watu wanavyofikiria.
Okay.
Kuna tofauti kubwa na kuna kitu kikubwa sana ambako kiko kwenye jina.
Kubwa. Ulisema atawakumbusha nini?
Yani kuhusiana na tumeenda vizuri mambo matatu yale ya kwa nini ndoa nyingi zinakuwa na matatizo. Kuna vitu Sheikh Musa ameviangazia hapa, uwezo wa akili. Binti unayetusikiliza wewe, sio unaendaenda tu, angalia huyo akili ya huyo kijana iko sawa, anayo afya ya akili, matumizi ya kinywa ana sasa wewe anakutukana hata haja kuoa anakutukana iye wiki.
Au maneno mabaya. Hamna hata siku moja mtu kakwambia maneno ukajisikia
Yani
Kweli.
malaika.
wewe mtu
Mwanamke anatakiwa pambo,
Yeah.
anatarajia kukuoa anakuita we nyau. Wewe unaenda
Hivi wapo?
Alafu unasema
kuoa nyau.
Eti wapo?
ananitania.
Hi?
Ni tatizo.
Yii. Mabwata. Haya mambo yapo. Afu angalia nafsi yake, mtu hata hataki hata ibada, we uko naye tu.
Eti jamani.
Mtu hataki kuswali wala kusali. Ye kila weekend anakula bata tu, mnaenda klabu hii, klabu hii.
Timpepo.
Haya watoto mkizaa itakuwaje?
Unajua watu wengi sana hawaelewi ndoa imejengeka katika misingi ya huruma, kuhurumiana.
Ndio.
Sasa katika kuhurumiana, hivi vitu vitatu ni vya msingi sana. Yaani mtu awe na uwezo wa akili wa kufikiria, yani kumfikiria mwenzake in deep zaidi. Yaani huyu mtu ana stress kwa nini?
Ndio.
Yaani sio lazima aseme. Kuna watu wengine, wanawake wengine so hawapendi kuongea ongea. Kwa lazima uwe na uwezo mkubwa wa akili kumfikiria.
Wa kufikiria we kama mwanaume.
Ya, alafu pili ile huruma pia, kitu gani utakitamka kitakachomfariji. Lakini upendo pia unatoka kwenye moyo, unatengeneza huruma. Kwa hiyo huwezi tu, yani 80% sio wanawake sio wanaume, wote wanaumia, lakini kwa sababu ya kukurupuka.
Ndio.
Sawa, wanakurupuka kwa sababu ya mihemko, yani ile matamanio.
Watu hawajipi muda.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa na subira, yale matamanio utaya control, kwa
Sasa
Sawa sawa.
utapata mtu sahihi.
nimeshafanya mihemko, nishakurupuka ndo nishaingia. Watu kama nyinyi maajabu 18 mnasaidiaje hizi ndoa na uhusiano ambao unakuwa na changamoto?
Sasa kwa wale ambao wana changamoto, mpatanishi mkuu wa haya yote ni Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa sababu ndoa tumezielekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Napenda hiyo. Ndio.
Ndio.
Na kuna vitu vingi kwenye ndoa pia. Kuna watu, yani swala la ndoa ni kubwa sana sana.
Pana.
Yani tukienda kuongelea yani kile tunachokifanya, mfano Habib Nuru, mtu akipata Habib Nuru inaleta mapatanishi. Sawa, ni kwa yale ambayo yanaonekana kawaida. Sijui umenisikiliza.
Ndio.
Kwa mfano labda kuna mtu ambaye hajali familia kabisa na kipato anacho. Kwa hiyo ile Habib Nuru inaenda kuleta vitu kama hivyo.
Oh, nakuelewa, nakuelewa.
Sijui umenisikia. Lakini kuna vitu vingi kwenye ndoa. Yani unajua sisi tunakimbilia kwenye ndoa, kuna watu hawakustahili kuingia kwenye ndoa kabisa. Yani walitakiwa waishi tu kama wapita njia kabisa, na kueleza kabisa.
Ah, shehe, mbona wanatuvunja moyo sasa
Kwa sababu gani? Yani kuna watu hawastahili ndoa na kuna watu wanastahili ndoa.
kutokana na tabia.
Iko hivi, ndoa ni njia ambayo Mungu ameitengeneza, yani ameihalalisha ya watu kuishi na akaweka utaratibu wake. Sawa? Lakini sasa watu ambao hawana yani hata ile hofu ya Mungu, hawamjui Mungu, lakini hawa pia wanaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Sijui unanielewa? Sasa je, wataishi katika misingi ya Mungu ama wataishi katika misingi ya yes no?
Nakuelewa.
Sijui umenielewa?
Hapo ni yes no.
Sasa kama ni yes no, hapo kuna huruma, kuna upendo, kuna nini. Kwa hiyo tunachoangalia, okay, ndoa, yani mnapoingia kwenye ndoa lazima muishi, yani kwenye ndoa kuna taratibu. Kwa mfano si Waislamu, yani mwanaume ndo kinara.
Ndo kichwa.
Yeah. Lakini wewe unaingia kwenye ndoa alafu wewe unataka wewe uwe kinara. Mungu hajaagiza hivyo. Yani huo nimetoa mfano mdogo. Kwa hiyo sisi tunahitaji ndoa lakini tunaishi kishetani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaumia kwa sababu tumetaka wenyewe. Kulingana, yani tunaanzia kwenye malezi. Sasa kwenye tunapoongelea ile jambo la nne kwamba familia, ndo huku sasa kwamba hii familia ambayo nataka kuoa ama kuolewa, je, ina hofu ya Mungu?
Sawa sawa.
Simona. Sasa utakapoingia kule, kwa sababu tayari wazazi wako waliishi katika misingi ya dini, maana yake ile subira, upendo, vitu, kuna vitu vingine vitajitengeneza vyenyewe.
Mimi nafikiri wakija kwako watapata pia na ushauri.
Yeah.
Ya, ushauri wa masuala ya ndoa pia na mahusiano, jinsi ya kuboresha, kwa sababu nimeona Sheikh Musa kwamba wewe unafanya kote kuwili, kwamba unatoa ushauri wa ndoa na unatoa na tiba pia kupitia Habib Nuru.
Ushauri upo tu sana. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Ya, kuna swali ambalo Mariam aliuliza Namna sasa Habib Nur inaweza ikasaidia kutatua baadhi ya changamoto kwenye ndoa.
Cha kwanza kabla ya kuchukua Habib Nuru, lazima yani we mwenyewe ujiandae kwanza kisaikolojia. Mume wako okay, ama mke wako ana matatizo, we mwenyewe umeshawahi kuplay nafasi yako ili kumrekebisha. Kuna vitu vidogo ambavyo vinatengeneza upendo. Unajua chocolate ama biskuti ama pipi zinatengeneza upendo.
Okay.
Ukiletewa ile unajisikia vizuri, ndio.
Unasikia vipi yani? Yani unajua inaondoa
Yaani vitu vidogo lakini vina
Inaamsha
hasira.
maana kubwa.
hisia.
Inaondoa hasira, inaonyesha yani hisia zako kwake. Au sio? Yani sio lazima sasa kama hivyo vyote ushafanya na haviwezekani, njoo uchukue Habib Nuru.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini imagine tu hata hapa kazini mtu labda pengine mtumishi mwenzako ameficha, amekuja na pipi nyingi lakini ameziandika majina fulani fulani afa akazificha. Kila mkikutana bana, utajisikiaje? Utaona kakuthamini, kakufikiria, kakuona we ni mtu smart na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia kwenye ndoa vitu kama hivi ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa tusiishi tu kama wababe, lazima tubadilike.
Alafu kuna lile.
Lazima tujenge upendo. Unajua upendo unafungua vitu vingi. Kukiwa na upendo mimi naweza nikakupa channel ya kupata pesa.
Oh yeah.
Lakini kama hakuna upendo, lile halifai. Yaani upendo una vitu vingi sana. Simuona? Yaani upendo unaweza kufanya ukawa tajiri. Yaani pengine umeoa familia ambayo wana mapesa, lakini una upendo sana. Bana ngoja tumrithishe huyu mtu. Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Kuna ile swala ulidokeza lile la nguvu ya majina kwenye ndoa pia.
Na sawa. Sisi hapa kuna vitu vingi sana. Kwenye majina sasa iko hivi. Kwenye majina yani sisi tunaishi. Unajua kwanza wengi tu hatuishi katika mfumo wa Mungu. Na ndio maana tunaangamia. Nafikiri Rita unajua kwenye maandiko kule kwenu wanasema tunaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Kwa hiyo haya matatizo yote wala Mungu yani sio kwamba eti Mungu anakaa anatufikiria kwa matatizo ambayo tunatokana nayo sisi. Hana huo muda. Mwenyezi Mungu hawezi kukaa anafikiria vitu ambavyo vinatokana na uzembe wetu.
Yeah.
Mwenyezi Mungu anakaa anapanga mambo yake na vitu vingine vya msingi, pengine kwa watu ambao hata hawajaja duniani. Lakini ashatupa akili, ashatupa ufahamu, ashatupa akae tena anatufikiria ni kitu hakiwezekani. Wewe umesaini document, umesaini document alafu ile document imeleta hasara kwa nchi alafu unasema Mungu.
Kwa kuwa tuna bugi wenyewe.
Haiwezekani, huo ni ujinga wako.
Yeah.
Na ndio maana kuna adhabu kwa vitu kama hivyo. Lakini tukirudi kwenye uhalisia ni kwamba majina yana nguvu kubwa sana sana. Ndio maana utaona Tanzania haifanani na Kenya, Kenya haifanani na Somalia.
Yeah. Uganda, Burundi, Rwanda.
Watu wa Somalia wana tabia zao. Simuona watu wa Tanzania wengi okay, tunafuatilia afu ni wapuuzi wa mambo. Lakini wa Kenya kidogo tofauti. Sijui umeona wa Somalia wakali. Kwa hiyo tupo tofauti tofauti, Warundi sijui hivyo. Kwa hiyo majina yana siri kubwa mno mno.
Kuna siri gani kwani?
Kipindi hakitoshi, tungepata muda siku moja tutaanza kuchambua kimoja kimoja. Na ndio maana majina ndio yaliyofanya
Sawa.
Mama.
malaika wakatusujudia sisi binadamu kwa amri ya Mungu. Kwa sababu Mungu alitoa interview, sawa, kati ya malaika sawa na mwanadamu. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, malaika hawakupendezwa. Kwa sababu shetani kwa maana ya majini walikuwa wameumbwa na wakafanya makosa.
Ndio.
Kwa Mungu, malaika wakamshawishi Mungu, bana unaumba kiumbe mwingine ambaye huyu atakuja kufanya madhambi, atakuja kuharibu dunia, atakuja kufanya vitu vya hovyo. Mungu akasema mimi ninajua yale ambayo nyie hamyafahamu.
Ndio.
Akamuumba mwanadamu. Umeona? Baadaye Mungu akamfundisha mwanadamu majina. Kwa dunia nzima yote ambayo mnayaona yote yanatokana na majina.
Ndio.
Sasa nyinyi kama mlivyosema swala la majina ni pana.
Sijui umenisikiliza?
Mimi kwa sababu tuna dakika 5, hii dakika 5 hebu tuitumie kwanza kujua tunaendaje kupata Habib Nur, H Plus,
Pana sana. Yeah.
Ndio.
Maajabu 18, mnaonaje?
Ya, ni kweli kwa sababu kuna bidhaa tofauti tofauti ndani ya
Sawa.
Na nimeona kuna message pia zimeingia hapa.
maajabu 18.
Basi Shehe kama vipi atupe mawasiliano yake ili tujue tunampataje, kwa
Sawa. Okay.
Sawa sawa.
sababu kuna watu pia wana changamoto tofauti.
Sawa.
Nyingine ni za ajabu ambazo hata hatujazizungumza hapa.
Kweli.
Wanahitaji kukuona wewe mwenyewe au kuzungumza na wewe moja kwa moja.
Sawa. Sawa.
Na hivyo hivyo wakija wanakupata wewe mwenyewe.
Sisi wakija watatupata, yani wakija watanipata mwenyewe, lakini unajua kiuhalisia kwenye ndoa, kwenye ndoa ama kwenye mahusiano ama kwenye changamoto yote ambayo inahusu mahusiano ama ndoa, kuna vitu vingi ambavyo pia tunaweza tukamshauri mtu na mambo yakaisha.
Ndio. Kuna raha, unajua kukutana na wewe, kukutana na wewe kuna raha yake.
Hata mtu angekuwa mkorofi kiasi gani, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo. Yani tuna vitu ambavyo tunaweza tukakushauri kabla ya kutumia Habib Nur au baada kabisa, bila shida
Sawa sawa. Na mambo yakakaa sawa.
Ushauri?
yote.
Okay.
Ushauri tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu mfano mimi nikikuona hivi najua huyu mtu Rita anapenda nini, anakuaje, inakuaje. Kwa hiyo najua tu nitakushauri kitu gani ufanye ili mambo yawe. Kwa hivi ni vitu vipaji ambavyo Mungu katuumba tofauti.
Wow. Nikipata shehe nakuja kukuona.
Hamna shida. Kwa hiyo sisi
Upate mara ngapi? Upate mara ngapi?
labda akipata kuna kitu kimejificha.
Nikipata mwanamume ambaye atasema Rita nimekupenda nataka nije nikuoe,
Yeah.
Sawa.
Sasa labda ni wazi kabisa ukipata mtu ambaye anaanza na A, yani zile irabu A, E, I, O, U.
naenda naye kwa shehe. O, U.
Lakini pia hata mwanaume kama yupo ananisikia anataka kuoa mwenye majina anaanza na herufi hii, amfuate Rita, mtakuwa na uwezo mkubwa sana.
A, E, I, O, U.
Uwezo wa mali, watoto, kila kitu
Na mimi
Wow.
kabisa.
Wow. Tulia wewe
Hiyo ya
nataka.
wiki ijayo.
Rita wiki ijayo.
Tulia. We Mohamed. Mariam na Mohamed vipi vinaenda?
Hapana, yanaenda, lakini watakuwa wanahofiana sana.
Kweli?
Okay.
Kila mtu ana hofu na mwenzake
Basi na mimi niambieni.
Serious?
kabisa. Kwa hiyo sasa
Nianze kutafuta.
Kuna mzee kamuelewa Mariam, kasema nimuulize. No, this is serious.
Alikuwa
okay.
Alikuwa ananitania hiyo vipi?
anakutania bana.
Kama alikuwa ananitania basi leo ndio hivyo, ajue mimi sinaga utani.
Aso.
Mohamed anaitwa.
Ndio sasa ndio nimekueleza kwamba kitakachotokea, kila mmoja atakuwa na hofu na mwenzake.
Wewe kwani alikwambia uje umtaje redioni?
Kila mmoja atakuwa na mwenzake.
Na hofu na mwenzie. Kwa hiyo hapa hamna kitakachofanyika.
Ndio hivyo.
Habari ndio hiyo. Basi haviendani.
Tupe namba za simu.
Tushamaliza shughuli.
Nitakutafuta hiyo namba ya simu tuongee wenyewe kwa wenyewe.
Inshallah.
Rita, unichukulia fit na mimi?
07 namba ya Vodacom 0754 27 73 73, 0754 27 73 73.
Ndio. 73.
Lakini namba nyingine ni 0737 61 17 33, 0737 61 17 33.
Sawa sawa.
Lakini ukiingia Instagram utapata namba nyingi zote ambazo zilizopo pale zinapatikana WhatsApp, lakini pia mitandao yote ya kijamii unaweza ukatupata kwa Maajabu 18.
Sawa sawa. Maajabu 18.
Sasa pale utaona namna gani tunatibu kansa, maradhi mbalimbali ya moyo, pressure, maradhi ya ngozi, yani vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, achana na maneno.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sisi kidogo redio ndo tunaongea, lakini kwenye kazi hatupendi.
Hamna maneno, vitendo.
Kiukweli unaweza ukaja ukawa unaongea, mimi nakutazama tu. Mwisho wa siku naambia okay, umemaliza gharama yangu kiasi fulani, alafu tutaongea ukimaliza huduma, ili uweze ukaona.
Sawa sawa.
Unajua watu wengi sana tunapenda kuongea kuliko vitendo. Sasa hili ni tatizo.
Ndio.
Sisi pale Maajabu tunakubalika, lakini kwa sababu ya vitendo.
Ni kazi. Kazi zinaonekana.
Yeah, na ikitokea mfadhili yuko tayari kusupport, basi tunaweza tukasaidia watu wengi bure. Yani hata iwe uwanja wa mpira tutawatibu watu na watu watafurahi, watashukuru, watamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu
Sawa sawa.
Yeah.
mnajiamini katika kile mnachokifanya.
Kumbe mnaweza mkafanya hiyo eh?
Chochote yani, hata iwe yani si tuna uwezo wa kufanya chochote, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo leo, jana na leo.
Hatufanyi kazi leo na kesho.
Yeah.
Jana na leo hatufanyi kazi.
Leo si jana Alhamisi na leo Ijumaa. Huwa ofisi
Hatufanyaje?
Na sio jana na leo tu, ni siku za Alhamis na Ijumaa.
imefungwa. Na Ijumaa ewa.
Ijumaa yake ujue Rita ananichanganya huyu leo.
Mwenzangu.
Alhamis na Ijumaa huwa hatufungui.
Na Ijumaa. Yes. Yeah, lakini kuanzia kesho aje good na kuendelea.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tupo wazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni
Haya, ndugu yetu unahangaika nini? Tutakukumbusha hizi nambari za simu, tutakutajia tena saa 5:30.
Kama hujasikia vizuri kuhusiana na namba za simu, ofisi ilipo, huduma zinazotolewa
Yep.
yeah.
Good.
na mengine ambayo yamezungumzwa tutayasummarize pale saa 5:30 tuendelee kusikia.
Ndio, 5:30 tutakukumbusha tena juu ya maajabu 18.
Sawa.
Basi ndugu zangu, ni saa 5 kamili, sisi bado tuko hapa mpaka 6 kamili za mchana. Sheikh Musa, asante sana.
Asante.
Uwe na Ijumaa njema. Ijumaa karimu.
Karim, Ijumaa Mubarak.
Ijumaa makbul.
Naam.
Wacha.